Naomba wale watakaochukua vitambulisho wajithibitishie ndani ya mioyo yao kwamba si watu ambao wanastahili kulipa kodi. Tukija kukugundua umetudanganya, lupango, ukirudi watoto wanafanana na wajirani. Kwa maana ukipata usongo ni kuzuiwa starehe zote na uhuru wote unaondoka. Naomba Mungu sana hilo lisitokee. Lisitokee kabisa. Lakini kwa sababu hii ni mada na nataka ieleweke, tujuane. Na wewe ukishaona kitambulisho, unacho kitambulisho ambacho una wasiwasi nacho, kimbia haraka sana kwa mtendaji wa kata. Kimbia haraka sana kwa mkuu wa wilaya. Kimbia haraka sana kwa mkurugenzi mtendaji, kwa mtendaji wako wa kijiji na mtaa, nenda kaulizia habari hiyo. Orede Urambo tumepata habari kwamba kuna vitambulisho fake vimetembea. Sasa ninaagiza wakuu wangu wa wilaya wote, wakuu wetu wa polisi wa wilaya pamoja na mkuu wa polisi wa mkoa, tutasaka, tutafanya msako maalum wa kiserikali kubaini hivi vitambulisho. Vitambulisho feki vimeuzwa pale Urambo. Bahati nzuri jamaa wote tumewapiga bangili, wote tusukuma ndani, wote tushapiga bangili, na wengine wote sasa hivi tunapiga bangili za kubana vizuri ili atueleze mlolongo mzima na kupata mtandao wote pale Urambo. Na kama issue ya namna hiyo imetokea pale Urambo, uwe na hakika Kiombo unaweza ukaikuta, Kitunda unaweza ukaipata, Kipili unaweza ukaikuta, Usikonge unaweza ukaikuta, Igunga unaweza ukaikuta. Kupitia mkutano huu nataka niwaambie vibaka wazoefu ambao wameshatengeneza mashine zao huku. Kile kitambulisho kile ni tofauti sana na hiki kitambulisho cha kwetu. Kitambulisho cha kwetu sisi kinaingizwa kwenye kompyuta kinakuletea namba. Kile cha kwake kukusanya namna hii chenyewe hakiwezi kukaa laini kama kilivyokuwa kule. Tena kina vitu vingine ambavyo vimewekwa kule vya siri, sikwambii. Wewe beba tu kitambulisho utakachokichukua mahali popote nje ya mtendaji wa kijiji, nje ya mtendaji wa mtaa, nje ya mtendaji wa kata. Kaa chonjo. Kwa sababu wakati wa kukusanya mimi kwanza nani alihusika, nitakusanya wote kwanza, sukuma ndani, alafu ule ndani anasema wewe ulihusika, baki, wewe hukuhusika, toka. Mpaka tuje tukajua kwamba nani hasa hasa alihusika na mpango huo, ushaumia. Kwa hiyo kitambulisho, usichukue kitambulisho mahali popote ni popote, nenda kachukua kitambulisho chako kwa mtendaji kule halmashauri, kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Kama ni afisa tarafa sawa, kama ni mtendaji wa kata sawa, kama ni mtendaji wa mtaa au kijiji sawa. Lakini kama anasimamia mheshimiwa diwani sawa, kwa maana yeye ndiye mwenyekiti wetu wa kamati ya maendeleo na kata. Nje ya hapo umeliwa. Wakati fulani watu wa Bukoba pale kulikuja basi moja pale Dar es Salaam linaitwa Bijampora. Watu wakachukua tiketi, chukua tiketi, wakaenda kule wakakuta ile basi hata yale matangazo hayapo, wakaambia Bijampora. Sasa nikauliza Bijampora nini, anasema amechukua. Kule kusini nao waliwahi kutengenezewa kitu cha namna hiyo kinaitwa Anjigere. Wanaotoka kusini mnajua maana ya Anjigere. Amechukua. Sasa angalieni msije mkapigwa Bijampora hapa. Au Anjigere. Wewe unakwenda kuchukua kitambulisho mahali popote kwa sababu unataka rais, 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 rais. Na nataka niwaambie hawa jamaa ambao wanatengeneza hivyo vitambulisho, tutatembea hapa kushoto, kulia na katikati, na kitu tutakachowafanya watakwenda kusimulia. Wewe usituletee mambo yako ajabu ajabu hapa. Yaani sisi tumekaaje hapa alafu tunaanza kusikia sasa vitambulisho yetu vinauzwa feki mkoa wa Tabora. Kwa hiyo nataka nionye hapa na kupitia mkutano hapa Kiombo kusema kama kuna watu hapa, nitakamata mali zao, nitafilisi kila kitu, nitakamata kila kitu, nitazuia kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu ni washenzi. Mshenzi ni mtu yote ambaye si mstaarabu. Jina lingine ambalo lina maana la kukuita mtu wa sampuli hiyo ni lipi? Wewe unataka kutusumbua tu hapa, kutuingizia hapa kirusi hapa, basi tuonekane watu ajabu ajabu hapa. Wewe mwananchi unanisikiliza hapa hivi, wewe unaniona kama mimi mkoa unanishinda shinda, yani nimepwaya pwaya sana mpaka unakuja kuniwekea vitambulisho fake hapa. We wacha hiyo we.